Kufuatia mabadiliko yaliyofanywa na Rais Donald Trump kuhusiana na usitishaji wa mashirika yaliyokuwa yakisaidia nchi nyingi zikiwemo za Afrika kuhusiana na ugonjwa wa UKIMWI, hatimaye shirika la Umoja wa Mataifa la kupambana na UKIMWI UNAIDS limesema kwamba kusitishwa ghafla kwa utoaji wa fedha kwa ajili ya kudhibiti virusi vya UKIMWI ni hali itakayosababisha hatari siku za usoni ambayo inaweza kurejesha nyuma hatua ambazo zimepigwa kwa miongo mingi dhidi ya gonjwa hilo. Hii ni TriGen Media na mimi ni Jennifer Mwidete. Shirika la UNAIDS linakadiria kwamba huenda kukawa na maambukizi mapya ya virusi vya HIV milioni 6 na vifo milioni 4 vinavyohusiana na UKIMWI kufikia mwaka 2029 kufuatia Marekani na wafadhili wengine kupunguza ufadhili wao katika harakati za kupambana na UKIMWI. Shirika hilo lilitoa ripoti yake ya kwanza ya maambukizi ya virusi vya UKIMWI tangu kuanza kupunguzwa kwa ufadhili huo. Takwimu hizi kutoka Umoja wa Mataifa zilikusanywa kabla ya Marekani kutangaza kupunguza ufadhili wake wa misaada mnamo mwezi Machi. Inakadiriwa kwamba ulimwenguni kote takriban asilimia 40 ya watu walipata maambukizi ya VVU kipindi cha mwaka jana pekee, ikiwa ni kiwango cha chini kuliko miaka 15 iliyopita, na kiwango cha vifo kilichohusiana na UKIMWI kimepungua hadi nusu ya vifo vilivyokuwa vikitokea awali. Katika nchi za kusini mwa jangwa la Sahara ambapo ugonjwa huo ulienea, ufadhili wa matibabu wa Marekani umesaidia kuongeza muda wa kuishi kwa miaka 6 ndani ya kipindi hicho. Afrika Kusini ni moja ya mataifa yanayopokea fedha nyingi zaidi kutoka Marekani kwa ajili ya kukabiliana na maradhi ya UKIMWI. Kutokana na kiwango hicho, maambukizi mapya ya VVU yamepungua kwa asilimia 67 tangu kilele chake mwaka 2000. Ufadhili mkubwa kupambana na UKIMWI ulikuwa ukitoka kwenye shirika la Marekani la misaada la kimataifa USAID ambalo limekuwa likiendesha shughuli zake za tawala 4 zilizopita kabla ya kusitishwa na Rais Trump. Mkuu wa shirika la UNAIDS Winnie Byanyima amekaririwa akisema ni ukatili haijawahi kutokea kwa sababu nchi zina changamoto tofauti, hata matajiri, lakini huwezi kuondoa msaada unaookoa maisha kutoka kwa watu kirahisi tu. Unastahili kuweka mipango na muda wa kipindi cha mpito. UN inadai kupunguzwa kwa fedha hizo kunaweza kusababisha kuongezeka kwa kiwango cha janga hili la UKIMWI ambacho hakijawahi kutokea tangu mwaka 2000. Ili kuepuka hili, UN inasema nchi nyingi zaidi zinahitaji kuingilia kati na kusaidia kuweza kudumisha mafanikio ambayo yamepatikana kwa kipindi cha miaka 20 iliyopita na kuepuka kurejea katika mazingira magumu dhidi ya ugonjwa wa UKIMWI kama ilivyotokea miaka ya nyuma. Hii ni TriGen Media.